Akizungumza katika uzinduzi wa kisima cha maji safi na salama huko Tunduni, mkoa wa Kusini Unguja, Bi Yasmin amesema hatua hiyo itawapunguzia matatizo na wakabili wananchi hasa katika sekta ya elimu, afya na maji. Matatizo ya maji yamekuwa yakiwapa shida hasa kina mama na watoto kwa kupoteza muda mwingi wa kuwatafuta na kuahidi kuwawekea umeme wa jua katika kisima hicho kinachohudumia wananchi kadhaa.
Türkiye olarak yardım konusunda dünyada bir numarayız.
Sisi Waturuki kwenye swala la msaada duniani ni namba moja.
Elbette ki yardımlarımız devam edecek sizlere de. Size burada söz veriyorum. Bu kuyunun yanına solaryumu da getireceğiz en kısa zamanda.
Na pia.
Naye mwenyekiti wa taasisi inayojishughulisha kutoa misaada ya maendeleo ya jamii ZADEFO, Dr. Fauzi Slim amesema taasisi yake itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ili kuona Zanzibar wanaondokana na shida ya maji.
Ni shida ya maji mlikuwa mkiiombea asubuhi na mchana. Basi Mungu amesikia kilio chenu na amesikia maombi yenu. Hii ndiyo ZARDEFO na haya ndio malengo yetu.
ZBC imezungumza na wakazi wa kijiji hicho wakielezea shida waliokuwa wakiipata kwa kukosa maji safi na salama kwa zaidi ya miaka 40 iliyopita.
Hapo mwanzo kabla hakijaja kisima cha mfereji tulikuwa tuna ziki kubwa. Wazee wetu na sisi wenyewe tukirudi kondeni tulikuwa tunapata tabu kubwa ya maji, hususan wakati wa kiangazi. Wanakutana watu wa mitakawani katika kisima hichi, watu wa Tunduni, kisima hichi kinafika mpaka kinakauka. Tunakaa tunayasubiri maji yajae ili tuweze kuchota. Kwa hiyo tulikuwa tuna ziki kubwa ya maji sana.
Tutautunza mradi huu tena, umetuelekea njia nzuri kwa sisi wanawake, kwa sababu wanawake ndio tunapata shida ya maji. Tumefurahi tena, tumefurahi ipasavyo hasa.
Uzinduzi wa kisima hicho katika kijiji cha Tunduni kilichodhaminiwa na ubalozi wa Uturuki nchini Tanzania chini ya usimamizi wa ZADEFO kiligharimu zaidi ya shilingi milioni 6. Nikiripoti Abubakar Khatibu Kisandu, ZBC.